بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين. قال رحمه الله تعالى: الفصل السادس. Hii ni fasli ya sita. قال: فيما يؤكل من الأضحية ويفرق. Fasli ya sita KUHUSU VINAVYOLIWA KATIKA UDH-HIYYA NA VINAVYOGAWANYWA, vile ambavyo inatakikana viliwe au kinachotakikana kiliwe katika udhuhiyya, katika vile vichinjwa, wayufarraq, na kinachopaswa kugawanywa na kutawanywa katika ile udhuhiyya, katika kile kichinjwa. Qala yushra'u lilmudhahi an yakula min udhhiyatihi, pamewekewa sheria au imewekwa sheria kwa yule mchinjaji, lilmudhahi, imewekwa sheria kwa mchinjaji an yakula min udhhiyatihi, ale katika kichinjo chake, wayuhdi, na atoe hadia na zawadi, wayuhdi, na atoe hadia au zawadi, wayatasaddaq, na atoe sadaqa. Atoa hadia anaweza akampa mtu yeyote yule, lakini pia anaweza akawa anayepewa hadia ni mtu mwenye uwezo na asiye na uwezo. Wayatasaddaq, na atatoa sadaqa kwa wale ambao ni muhtajini, wenye kuhitaji, wenye shida, mafukara na masakini. Yatasaddaqa alaihim, atatoa sadaka juu yao. Ama alhadia yuhdi ala alfaqir wa ghairi alfaqir, liqaulihi ta'ala, sababu ya kauli yake ta'ala, fakulu minha, basi kuleni katika hao. Fakulu minha, basi kuleni katika hao. Wa at'imu alba'is alfaqir, amuwalishe alba'is ay ashadid alfaqir, wale ambao ni maskini sana. Wa at'imu alba'is alfaqir, na muwalishe ambao ni mafukara sana. Wa qawlihi ta'ala, fakulu minha, kuleni katika hao wanyama ambao mtawachinja. Wa at'imu alqani'a ay as-sa'il, kama qala huwa ba'dahu, فالسائل فالقاني هو السائل المتذلل. Wa at'imu alqani'a, na walisheni wenye kuomba kwa udhalili. Wa at'imu alqani'a, na walisheni wenye kuomba. Walmu'tarra, na ambao hawaombi. Falqani'u as-sa'il, alqani ni muombaji, almutadhallil, mwenye kujidhalilisha. Walmu'tar almuta'arrid lil'atiya, ni yule ambaye yeye anapokea anachopewa biduni suali. Almuta'arrid lil'atiya ni yule ambaye anapokea anachokipawa biduni suali, pasina ya kuomba. Kwa ukitizama aya hizi mbili zina dilalatun dhahira ala anna almudhahi yaakulu min udhiyatihi wa yut'im wa yatasaddaq, kwamba aya hizi zinaashiria dalili ya wazi kwamba yule mchinjaji anatakikana ale katika kichinjo chake mbuzi atakayemchinja, lakini pia inatakikana atoe na agawanye, atoe sadaqa. Sababu Allah asema fakulu minha wa atimul ba'is al-faqir. Ala hadha ikhtalafa ahlu al-ilmi fi hukmi at-tasadduqi bil udhiyya. وذهب الشافعية Wa Alhanabila ma dhakara dhalika Albuhuti walmirdawi wa ghayruhum ila alwujub التصدق, ila wujubi التصدق biludhiya. Ukitizama hizi aya zilivyokaa zikiamrisha jambo hili, wengi katika ahli ilmi wakasema hapa amri ni ya ijab, amri ya lazima, na si amri ya mwelekezo, sio amri ya irshad, si amri ya maelekezo, kwa sababu amri inaweza ikaja ikawa na maana ya maelekezo kama sabaq an akhadhna fi al-usul. Soma katika usul al-fiqh tulisoma kama amri inaweza kutoka katika nje ya al-ijab ikawa na maana ya irshad, maana nyinginezo. Kwa hiyo baadhi ya ulama kama vile Shafi'ia, Hanabila, kama alivyoeleza katika upande wa Shafi'ia Imam an-Nawawi katika Rawdat at-Talibin, na Hanabila walivyoeleza al-Mirdawi, al-Buhuti katika Rawd al-Murbi, wameeleza kwamba Abu Abdullah huandikaji wewe, huandikaji kabisa, kama walivyoeleza hawa ahli ilmi kwamba ni wajibu kuatasaddaq, kutoa sadaka katika udhiya, yajibu tasadduq biqadri ma yantaliqu alayhi ismu al-ita' tasadduq, mfano wake hivyo. Imam Nawawi ameeleza katika Rawdat at-Talib fi raja. Wa an Salamah bin al-Akwa radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala kulu wa at'imu wadakhiru, kuleni na mlishe. Kwa hiyo angalia lafdhi wa at'imu. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili, kulu wa at'imu. Wa yushra lilmudhahi an yaakula min udhiyatihi wa yuhdi wa yatasaddaq. Ya hadithi sema kulu, kuleni, wa at'imu, na mlishe, wadakhiru, na mweke. Rawahu al-Bukhari. Wal it'am yashmalu alhadiyata lilaghniya, na kule kulisha kunaenea kutoa hadia kwa wenye uwezo. Wasadaqa wal it'am yashmal, it'am inaenea kwa watu wote, na inaenea pia alhadia. It'am inaenea mpaka kwenye hadia, lilaghniya, mpaka kwa matajiri pia. Wasadaqa ala alfuqara, na sadaqa ni kwa mafukara maskini. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala kulu wadakhiru watasaddaqu. وقد اختلف العلماء رحمهم الله تعالى في مقدار ما يؤكل ويهدى ويتصدق. Na kwa hakika wamekhtalifiana maulama kuhusu kiwango ambacho inapaswa kiliwe na itolewe hadia, zawadi, wayatasaddaq, na kiasi ambacho inatakana kitolewe sadaka. Wamekhtalifiana maulama kuhusiana na kiwango anatakana mtu ale na atoe zawadi na kwa wenye uwezo, sio na uwezo, na atoe sadaka. Wamekhtalifiana ahli ilmu. Wal amru fi dhalika wasi'un, lakini jambo katika haya masala lina mapana. Jambo katika haya masala lina mapana, kwa maana anaweza akafanya hivyo au asifanye hivyo. Kwa hiyo Sheikh ameeleza, lakini hapa asema wal mukhtaru an yakula thuluthan wa yuhdi thuluthan wa yatasaddaq bi thuluth, lakini kauli ambayo inachaguliwa inatakikana mtu ale theluthi na atoe zawadi theluthi yake na atoe sadaka theluthi yake. Ila al-mukhtar, yani wamekhtalifiana katika kiwango, na jambo kwenye hili la kukadiria kiwango lina mapana yake wasi. Akitaka atoe kiasi fulani nusu yake, akitaka atoe robo, akitaka atoe thuluth. Hili jambo lina mapana yake.
Kwa hiyo Sheikh hazungumzii masala ya kutoa sadaka au hadia hukumu yake. Yeye mwenyewe katika Majmuu Fatawa juzu 15, khata man yaakulu wa yadakhir wa la yatasaddaq li'annahu mukhalafa lihadhihi al-ayat wal ahadith. Katika Majmuu Fatawa Sheikh mwenyewe al-muallif anamkosoa yule ambaye anakula peke yake na kulimbikiza peke yake pasi na kugawanya au kutoa sadaka. Anasema huyu amekhalifu dhahiri ayati na hadithi. Hapa anatuzungumzia shekhe ikhtilafu ya ulama ni kwenye kiwango cha kugawanya na kiwango cha kula na kiwango cha kutoa sadaka au hadia. Lakini anasema al-Mukhtar, kauli ambayo inachaguliwa ayakula thuluthan wa yuhdi thuluthan wa yatasaddaq bi thuluth, agawanye mafungu matatu, fungu moja atakula na fungu moja atatoa sadaka zawadi na fungu moja atatoa sadaka. Lakini katika hili hakuna nas, yani kugawanya theluthi tatu hakuna nas, hakuna nas, hakuna dalili sahihi inategemewa katika masala haya. Lakini ulama wanataja masala haya kama alivyoeleza shekhe hapa. Almatlub, kinachotakikana ni mtu kula na kugawanya na kutoa sadaka, kama alivyosema Allah Taala, wa at'imul ba'is al-faqir wa at'imul qani' wal mu'tar fakulu wa at'imu. Hadha huwa al-matlub. Ama kiwango cha kugawa mafungu hadha ghair mansus alayhi, hakijatajwa dalili leo. Qala wa ma jaza akluhu minha, na kile ambacho itajuzu kula katika huyo mnyama, kile ambacho kitajuzu kukila katika huyo mnyama, kama ni theluthi yako moja, jaza iddikharuhu, basi itafaa pia kuweka. Kile ambacho itajuzu kula itajuzu pia kukiweka, walau baqiya muddatan tawilatan, hata kikibaki muda mrefu, hata kama kitabaki muda mrefu, idha lam yasil, muda wa kuwa hakijafika, idha lam yasil, muda wa kuwa hakijafika, ila haddin yadhur, kwa kiwango ambacho kinadhuru, ila haddin yadhuru akluhu, katika kiwango ambacho hakitodhuru kula kwake. Akluhu fa'il, kule kula kwake hakutoleta madhara, haitochacha, haitoharibika, kiasi ambacho itafika huko. Kwa hiyo muda wa kuwa nyama itakaa muda mrefu, hakutokuwa na madhara ya kuharibika nyama au kilo unapata madhara, itafaa kufanya hivyo. Ila ayakuna amu majaatin, isipokuwa itakuwa ni mwaka wa njaa, amu majaatin, fala yajuzu lidikharu, basi muda huo haitofaa kulimbikiza kuweka fauka thalathati ayyam, zaidi ya siku tatu. Lihadithi Salama bin Akwa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man dhaha minkum, yule ambaye atachinja miongoni mwenu, fala yusbihanna ba'da thalathatin, basi asipambaukiwe baada ya siku tatu, asipambaukiwe, asifikiwe na asubuhi zote sana, asifikiwe na asubuhi au asifike yeye asubuhi, baada thalathatin, baada ya siku tatu. Wa fi baitihi minhu shay, na ndani ya nyumba yake, wa fi baitihi, na ndani ya nyumba yake, minhu, katika huyo mnyama, katika udhuhia au katika huyo mnyama, shay, kuna kitu kimebaki, sababu ilikuwa ni mwaka wa njaa. Falamma kana al-amu al-muqbil, ulipokuwa mwaka uliokuja, qalu, wakasema ya Rasulullah, wakasema ya Rasulullah, nafalu kama fa'alna fil aam al-madi, je, tufanye kama tulivyofanya mwaka uliopita, kwamba tusibakishe tena, tusiweke ndani tena. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kulu wa at'imu wadakhiru fa inna dhalika, katoa illa sasa, fa inna dhalika al-am, hakika ule mwaka, kana fi nnasi jahadun, Kulikuwa kwa watu kuna shida na njaa, kulikuwa kwa watu kuna shida na njaa. Fa aradtu an tu'inu fiha, basi mimi nikataka msaidie katika hili, nikataka msaidie katika hili. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo hadithi hii inaashiria kwamba kama mwaka huo utakuwa, yani kwa maana kama mwaka huo utakuwa una shida na kuna njaa, haifai mtu akalimbikiza nyama ndani, atawanye na agawanye kwa wahitaji, mafukara na majirani ambao wana shida na uhitaji wa nyama na chakula. Kama mwaka utakuwa ni wa njaa na shida, mambo ni magumu, basi kuweka ndani na kulimbikiza haitofaa, kwa kuibeba hii hadithi, kwa sababu Mtume sallama aliwaambia waweke, wahifadhi, walimbikize ndani, kwa sababu watu hataja ila, kwa sababu watu tena hawana njaa, watu wana uwezo. Kwa hivyo ikitokea hivyo, Sheikh anasema ikitokea kuna njaa na kuna shida, haifai kuweka chakula zaidi ya siku hizo mbili au tatu. Wala farqa fi jawazi al-akli wal ihda, wala hakuna tofauti, wala farqa, wala hakuna tofauti fi jawazi al-akli, katika kujuzu na kufaa kula, wal ihda, na kutoa zawadi, min al-udhiya, katika kichinjwa, baina an takuna tatawuan, kati ikawa ima ni sunna au wajiba, au imekaa kujitolea au ni jambo la wajibu. Kwa hiyo sawa sawa wewe ukawa unaona ni jambo la tatawu au ukawa unaona ni wajibu, jambo ni hilo hilo. Wala baina an takuna an hayy au mayitin, an hayyin au mayitin, wala hakuna tofauti kati ya kujuzu kula na kutoa zawadi hata ikiwa kati ya aliye hai na aliyekufa. Kufanya kwa ajili ya aliye hai, kutoa kwa ajili ya aliye hai, kutoa kwa aliye hai, kutoa kwa ajili ya aliyekufa, au an wasiyatin, au kutokana na wasia. Kwa sawa sawa ikawa ni umechinja kwa ajili ya aliyekufa, jambo la kutoa sadaka liko pale pale. Au an wasiyati, au ni mtu alitoa wasia, jambo la kutoa sadaka liko pale pale. Lianna alwasiya yaqumu maqama almusi, kwa sababu aliyeachiwa wasia anasimama makamu ya mtoa wasia. Kwa sababu aliyeachiwa wasia anasimama makamu na nafasi ya aliyetoa wasia. Walmusi yaakul wa yuhdi walmusi yaakul wa yuhdi wa yatasaddaq, na aliyeachiwa wasia, walmusi, na aliyetoa wasia kikawaida anakula na anatoa hadia na anatoa sadaka. Kwa maana kama atakuwa anamaanisha alwasi yaqumu maqama almusi walmusi yako, na ilivyo kawaida hata almusi mwenyewe mwenye kutoa wasia ilikuwa anapaswa ale, atoe zawadi, atoe sadaka. Kwa hiyo kama aliyepewa wasia anasimama mahala pake atafanya vyote hivyo, namaanisha hivyo. Allahu a'lam. Simeelewa. Waliana hadha huwa al-urfu al-jari baina an-nas, kwa sababu hii ndiyo urfu iliyopita kati ya watu, iliyozoeleka kati ya watu, aljari baina an-nas, iliyozoeleka na kupita kati ya watu, kwamba aliachiwa wasia anafanya kama anavyofanya mtoa wasia. Waljari urfan, na kinachojiri na kupita urf, kalmantuqi lafdhan, ni kama kilichotamkwa kwa lafdhi. Kalmantuqi lafdhan, ni kama kilichotamkwa kwa lafdhi. Wataja kaida hii wenyewe. Fa ama alwakil, ama mwakilishi, fa in adhina lahu almuwakkil, kama atamruhusu yeye wakili wake, fil akli wal ihda, kula na kutoa zawadi, wa sadaqa, kama atampa idhini na ruhusa yeye wakili wake, au dallat alqarina, au ikaashiria qarina, kikaashiria kiambatanisho, au dallat alqarina, au kikaashiria kiambatanisho, kwa Kwa maana katika mazingira alivyokuwa anapewa akawakilishe, kuna mazingira fulani, bwana nyinyi mazingira wewe utafanya utakavyo, yaani kuna mazingira fulani yanaonyesha kwamba ameruhusiwa naye akale na agawanye. Au ile urf, au urfu ilivyo kwamba kwenye miji yetu urfu ilivyo, mtu akimchinjia fulani yeye ana ruhusa ya kugawa kama ilivyo huko kwetu. Kwa mnyama umchinje, maana yake unaruhusiwa kugawa na hivi na hivi mfano wake. Ala dhalik falahu fi'luhu, basi juu ya hilo basi ni juu yake kufanya hivyo. Kama urfu iko hivyo basi ni juu yake kufanya hivyo. Wa illa, na kama si hivyo, sallamaha lilmuwakkil, atampa wakili wake, atavisalimisha na kumkabidhi. Sallama, atamkabidhi, sallamaha, atamkabidhi wakili wake. Wakana tawzi'uha ilayhi, wakana tawzi'uha ilayhi, na itakuwa kugawa ni juu yake yeye wakili. Wayahrumu an yabi'a shay'an min al-udhiyya, wayahrumu an yabi'a, na itakuwa ni haramu ayabia shay'an, akauza kitu min al-udhiyya, katika udhiyya, la lahman, si nyama, wala ghairi, wala ghairahu, wala kingine, hata aljildi, mpaka ngozi, hata ngozi au mpaka ngozi. Wala yuti aljazira, wala asimpe mchinjaji minha, katika hicho kichinjwa, na wala asimpe mchinjaji katika hicho kichinjwa, fi muqabalati ujra au baadhiha, badala ya au muqabala au kama malipo. Sema fi muqabala, muqabala au kama malipo, au sema fi muqabala badala, fi muqabala al-ujra, muqabala wa ujira, badala ya ujira, fi muqabalati, muqabala na badala ya al-ujra, ya ujira wake, au baadhi au sehemu yake katika ujira. Sema sasa chukua 5,000, chukua na hii na huu mguu kwa sababu umechinja, kwa hiyo malipo yako. Liana dhalika bimaana albay, kwa sababu hiyo ni kama ni katika maana ya biashara, katika maana ya kuuza. Umeuza thamani kwa kazi mtu aliyofanya, kwa manfaa. Fa amma man uhdiya ilayhi shay'un, sasa yule atakayepewa, ama yule ambaye atapewa zawadi katika huyo, fa amma man uhdiya ilayhi, ama yule ambaye patatolewa hadia na zawadi kwake yeye, shay'un, kwa kitu chochote kile. Ama yule ambaye atapewa hadia zawadi, ilayhi, ikapelekwa kwake, shay'un, kwa kitu chochote kile, au tusaddiqa bihi, au akapewa sadaka, alayhi, juu yake, falahu tasarruf, basi yeye anaruhusiwa kuitumia bima shaa, kwa kila anachokitaka yeye, min bai'in, yeye anaruhusiwa kuuza, wa ghairihi, na matumizi mengine, ghaira annahu la yabi'u, isipokuwa tu asiuze, ala man ahdahu au tasaddaqa bi, asimuuzie yule ambaye ndo amempa au amempa sadaka yeye. Lakini huko kwingine anaweza akauza, anaweza akafanya nini, wa hakadha.